Tunajua katika mioyo yao wengi wameshaanza harakati hizo. Kwa upande wa mkoa wa Tanga kwa mfano, tuna intelligence yetu inatuonyesha tayari kuna watu kadhaa ambao wanatamani sana nafasi ya ubunge na udiwani mkoani Tanga, na tunafuatilia tabia na mienendo yao kwa karibu, na kati ya hao watu wapo ambao unakuta tayari wameshaanza kufanya vitendo ambavyo tunadhani kwamba inabidi tufuatilie tuone kama vina kusudio gani. Unaona, wameanza kufanya vitu vya ajabu ajabu. Tunafuatilia tabia na mienendo yao kwa ukaribu sana, na kwa viashiria tunavyoviona ni kana kwamba wameanza kampeni kabla ya muda ulioruhusiwa kisheria. Wapo wawili kati ya watu ambao tunadhani kwamba wanaonyesha nia hiyo, wawili naona ni kama vile viashiria vinaonyesha wameanza kucheza rafu, ingawaje hawajajitokeza, lakini ukiona kivuli hiki, unaona unaweza ukatizama kivuli hiki ukaona hiki kivuli cha fulani. Kwa hiyo tunafuatilia tuone kwamba je, vina kusudio la 2020 au ni mahaba yake tu kwa watu wa Tanga. Kwa hiyo tunafuatilia hivyo vitu tuone. Lakini niwaombe wananchi wenzangu waishio mkoani Tanga na wale ambao wanaishi nje ya Tanga kwamba wote wanaotamani kugombea basi tuheshimu sheria, waheshimu sheria, zawadi, michango na takrima nyinginezo zote, hususan katika kipindi hiki kwa Tanga. Kwa kweli kwa sisi, kwa taasisi yetu ni marufuku. Tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria kwa yoyote ushahidi utakayethibitisha kwamba anafanya hivyo kwa ajili yake au kwa niaba ya mtu mwingine. Namna ya kuchukua hatua zipo nyingi sana. Namna ya kuchukua hatua zipo nyingi sana. Kwa hiyo katika kuhitimisha, ndugu zangu, napenda kutoa rai kwa umma, hususan viongozi, tuheshimu sheria na kuthamini nafasi tulizopewa. Tusiwafiche wala kuwatetea watumishi wasio waaminifu, hasa katika matumizi sahihi ya fedha za umma wa miradi ya maendeleo ambayo hugharimu fedha nyingi. Malipo hewa, ubadhirifu katika miradi ya maendeleo isiyo na viwango, unakuta inasababisha miradi ambayo inakuwa haina viwango. Viongozi wengi hawasimamii na kufuatilia utendaji wa walio chini yao. Baadhi yao ni watu wa maofisini na safari tu. Yaani kwamba unajua wakati mwingine ufuatiliaji kuna kuwepo na kasoro, kwa sababu tunakuwa wakati mwingine tuna viongozi wanaamini data wa taarifa wanazoletewa mezani, lakini inabidi tuchukue hatua, twende kule field tufanyie kazi hizo. Kwa upande wetu katika kuelekea uchaguzi mkuu, niwakumbushe wananchi, TAKUKURU kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, sisi tangu wakati ule wa kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa hatukurudi tena nyuma, tunaendelea. Kwa hiyo sisi ile ndio ilikuwa dirisha la kuendelea na kazi. Kwa hiyo sisi bado tupo kazini na tunatoa taarifa ya kila mwenendo unavyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.